Habari yako mtazamaji wa Tifu TV na mtoto mzuri ulipo nyumbani, na imani unaendelea vizuri kiafya, na kama unaumwa basi Mwenyezi Mungu atakuafu inshallah, kwa uwezo wake utapona. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu hichi kabisa bomba kabisa cha Tabasamu la Watoto, kipindi hichi kinachokujia kila siku ya Jumamosi saa 10 kamili jioni na marejeo yake ni siku ya Ijumaa saa 9:30 alasiri. Kipindi hichi bila kusahau kitaongozwa nami mtangazaji wako Aunty Asha. Je, wajua leo tuko wapi? Kama unavyojua, Tabasamu la Watoto linakufuata pale popote wewe ulipo. Leo tupo katika viwanja vya Maisara, tunasherehekea maonyesho ya biashara hapa Zanzibar. Sasa twende tukajionee katika kipindi chetu hichi cha Tabasamu la Watoto. Watoto wametuandalia nini katika kipengele chetu hichi cha Papatua? Twende.
شكرا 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 معلمي. شكرا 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 معلمي.
Mtazamaji wa Tifu TV na mtoto mzuri ulipo nyumbani, kama nilivyokuambia, na sasa tupo katika kipengele chetu hichi cha kwanza kabisa cha Papatua. Niko na mtoto mzuri hapa, naye atajitambulisha anaitwa nani. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Mohamed Abdalla.
Mohamed Abdallah, unaishi wapi wewe?
Mwanyanya.
Mohamed Abdallah, unaishi Mwanyanya. Hapo umekuja na nani?
Na hali yako?
Umekuja na halo yako Mohamed, eh? Haya.
Aha.
Mie katika kipengele chetu hichi cha Papatua nataka uniambie kwamba shughuli za kiuchumi ambazo zinazofanyika hapa katika kisiwa hichi cha Unguja na Pemba au ni Zanzibar ni shughuli gani ambazo
Utalii, uvuvi na ukulima.
Utalii, uvuvi na ukulima. Ni kweli mtoto mzuri hapo nyumbani? Basi nakupa hongera, asante, shukrani eh?
Haya, asante.
Haya, karibu tena eh?
Haya.
Nenda kafurahia uko na halo yako, sawa?
Haya.
Unaitwa nani jina lako?
Hunaina Hamir,
Unaina Hamir, unaishi wapi wewe?
Zanzibar,
Unaishi Zanzibar sehemu gani?
Gongoni,
Gongoni. Hapo umekuja na nani katika maonyesho ya biashara?
Ankoduli.
Na Nkoduli. Aya, Hunaina wewe unajua Uislamu unatufundisha nini? Ehe, Uislamu unatufundisha nini? Muambie watoto walikuwa nyumbani, wengine hawajui hivyo.
Kuswali,
Mwangalie basi watoto walikuwa nyumbani. Hunaina. Unatufundisha nini?
kuswali, kupendana.
Na kitu kingine? Aya, asante Hunaina, mtoto mzuri eh? Shukran, jazakallahu khair. Hello, habari yako? Hujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Unaitwa nani we?
Hairun Hamir,
Hairun Hamiar. Unaishi wapi Hairun? Mbona unajificha eh?
Gongoni.
Unaishi Gongoni eh? Haya. Wewe unajua dua ya kuanza kula, kutaka kula usoma dua gani? Wasomee basi watoto dua ya kutaka kula eh?
Bismillahi.
Da Hairuni jamani, soma dua. Au wewe ukila husomi dua eh?
Nasoma.
Basi usisogee nyuma eti nani anko atakuwa hakuoni vo. Sogea hapa. Ehe, msoma dua vizuri. Mtoto akusikie basi nyumbani da Hairuni.
Bismillahi.
Nimsaidie jamani? Wa ala barakatullahi, au sivyo? Aya, asante da Hairuni eh? Bismillahi wa ala barakatullahi. Inaelekea wewe unasahau, wewe ukitaka kula unkula na shetani. Twende kwa mtoto mwingine naye atatuambia naye ana lipi alilotuandalia kwa siku hii ya leo katika kipengele cha Papatua. Hello.
Hello.
How are you?
Fine.
What is your name?
My name is Munir.
Where do you live?
I live at Mwanyanya,
You live at Mwanyanya where?
Zanzibar.
In Zanzibar.
Yes.
Okay. Can you tell me your responsibility? If you are a student, what is your responsibility?
The first is to listen to doing well in the class and to listen the parents.
Parent Or your parent?
Yes. When your parents told you that something, do not told I am tired or what. You.
So you need to tell your friend that if you are tired, so your parents tell you that, hey, come here and go there. So you need to go.
Yes.
Even if you are tired.
Yes.
Isn't it? Yes.
Yeah.
Okay, thank you.
Okay.
Na mtazamaji wa Tifu TV na mtoto mzuri upo nyumbani, kama ndo kwanza unafungua television yako, kipindi hewani ni Tabasamu la Watoto, na bado tupo katika kipengele chetu hichi cha Papatua. Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Unaitwa nani wewe, jina lako?
Naitwa Rahma.
Rahma nani?
Hafiz.
Rahma Hafidh, unaishi wapi wewe?
Mchangani.
Mchangani hapa hapa town, si ndivyo? Umekuja na nani hapa katika maonyesho haya?
Mjomba wangu.
Mmoja na mjomba wako. Mama je? Kuja naye? Kwa mjomba anakupenda sana eh? Kaona kutoe leo, si ndivyo? Haya, hebu nitajie faida tatu tu za kufanya mazoezi. Kwa nini watu tunashauriwa tufanye mazoezi? Lakini mimi nataka faida tatu tu, ukifanya mazoezi unakuwa vipi we?
Na kwa mwili unakazana, unaongezeka nguvu, unazidi kufanya kazi zako zote
Vizuri kabisa. Na kitu kingine?
Basi.
Na kitu kingine huchangamsha akili, watoto wazuri, mmesikia? So mnalalalala tu nyumbani, mfanye mazoezi kama hivi, mnakuja kutembea pia mazoezi mazuri. Asante bibi eh?
Haya.
Haya, shukran. Ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Unaitwa nani wewe, jina lako?
Naitwa Raheli.
Unaishi wapi?
Naishi
Au umesahau unakoishi? Wewe umekuja kutembea hapa Zanzibar eh? Kumbe wewe mgeni. Haya, una.
Mimi sio mgeni. Nilikuwa nimekujaga nikiwa mdogo kabisa nakuja huku.
Wewe na Umekuja hapa ukiwa mdogo kabisa. Lakini unaishi hapa hapa Zanzibar eh? Nihesabie basi 1 mpaka 10 eh?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Asante, good girl. Thank you. You are welcome. Asante mtazamaji wa Tifu TV, mmemuona mtoto mzuri huyo eh? Kahesabu 1 mpaka 10. Sasa twende tukamwangalie mtoto mwingine na yeye. Ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Unaitwa nani wewe?
Suwadu.
Suadu nani?
Suleiman.
Mwangalie basi mtoto mzuri alikuwa nyumbani. Wewe unaishi wapi wewe Suadu?
Kinuni.
Kinuni? He, mbali hivyo kutoka Kinuni mpaka hapa eh? Umekuja na nani hapa?
Mama na baba.
Na mama tu na baba eh? Umekuja kutembea? Ukinunua vitu basi na mimi ninunulie.
Haya.
Haya kweli? Utanitafuta? Au utakuja ofisini kwangu? Haya. A for what?
Apple.
B for?
Ball.
C for?
Cat.
D for?
Duck.
Duck or doll?
Duck.
Okay, thank you. Mtazamaji wa Tifu TV, kama ndo kwanza nafungua television yako, kipindi hewani ni Tabasamu la Watoto. Niko hapa na mtoto mzuri naye. Unaitwa nani baba?
Salum.
Salum nani?
Suleiman.
Salum Suleiman, mwangalie basi mama alikuwa nyumbani au kuonekana wewe?
Nataka.
Wewe una miaka mingapi Salum?
7.
Una miaka 7. Unasoma skuli gani?
Alkuwi.
Skuli gani?
Alkuwi.
Iko wapi hiyo?
Mausasa.
Haya, wewe hapo umekuja na nani?
Mama.
Na mama eh? Wewe unajua kuoga? Kweli? Basi waambie watoto wazuri, mtu akitaka kukoga afanya vipi kwanza? Sogea.
Bye.
Kukoga hivyo?
Goga.
Ehe, mwangalie basi mtoto alikuwa nyumbani, mbona mkimbia? Mwangalie basi mtoto alikuwa nyumbani, njoo. Mwangalie mtoto alikuwa nyumbani pale kwa anko. Haya, hemu waambie mtu akitaka kwani wewe leo umekoga mwenyewe nyumbani? Kweli? Haya, wafundishe mtu akitaka kukoga afanya vipi?
Anachukua maji, anakoga, anajitia sabuni ya uso, anajitia sabuni ya mikono, anajitia sabuni ya miguu, na alafu anajitia maji, anajisugua humu, sugua humu, sugua humu, anajisugua humu, anajisugua humu.
Alafu
Anajifungua miguuni.
Miguuni. Haya, asante. Wewe unajua kukoga kweli, naamini umekoga mwenyewe. Asante. Asante rafiki yangu. Njoo mtoto mzuri na wewe. Mashallah umependeza. Sema asante.
Asante.
Haya, unaitwa nani?
Ilham.
Ilham nani?
Haji.
Ilham Haji, wewe unaishi wapi?
Kinuni.
Kinuni. Unaishi na nani Kinuni?
Na mama.
We hatari kuja peke yako hapa au umekuja na nani? Na mtu mzima?
Na mama.
Umekuja na mama eh? Unaambia nini watoto ambao wanaotembea bila wazazi wao eh?
Wanapotea.
Wanapotea. Kwa hiyo wafanye vipi?
Waje na wazazi wao.
Waje na wazazi wao. Haya, nihesabie A B C D E F G, niimbie.
A B C D F G H I H H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Shukran, lakini usilale, umesikia? Skuli inafunguliwa kesho kutwa, sawa? Haya.
Mtoto mwingine naye nipo naye hapa, njoo mami. Mambo, unaitwa nani jina lako?
Poa. Maria Legnadi.
Unaishi wapi wewe?
Mlandizi.
Mlandizi? Wow, Mlandizi Zanzibar. Mlandizi iko wapi?
Kilangalanga.
Bagamoyo?
Kilangalanga Sekondari.
Kilangalanga. Hey, jamani mtazamaji wa Tifu TV, watoto hao wamekuja kutembea na Iso wanakaa Mlandizi. Mlandizi au Zanzibar iko Mlandizi eh? Haimna Mlandizi Zanzibar eh? Haya, wewe unasoma darasa la ngapi kwani?
La nne mwaka la tano.
La 4 mwakani la 5. Haya, unajua njia ambazo za kumwokoa mtu akitaka kuzama? Hujui? Kwa nini hujui? Hujasoma eh? Haya, kwa nini hujasoma? Hujafundishwa?
Shuleni.
Shuleni, hujafundishwa shuleni eh? Haya. Niambie kwa baba anaitwa nani kwa Kiingereza?
Baba anaitwa father.
Dada?
Sister.
Mama?
Mother.
Nikisema neno kwa Kiingereza utanitafsiria kwa Kiswahili eh?
Haya.
Haya. Mwalimu anafundisha darasani. Mwalimu anafundisha darasani, sema kwa Kiswahili, kwa English. Haya, asante. Shukran. Haya. Unaitwa nani?
Tasmi.
Unaishi wapi we?
Chukwani.
Chukwani, mbali hivyo. Umekuja na nani hapa?
Na baba.
Yuko wapi baba?
Yuko pale.
Yuko pale naye tuje tumuulize eh? Haya, una miaka mingapi we?
6.
Una miaka 6. Haya, pua imeelekea wapi?
Yeah.
Pua yako imeelekea wapi?
Imeelekea
Imeelekea vipi? Mbele, chini au?
Mbele.
Mbele. Haya, asante. Njoo na mtoto mzuri hapa. Unaitwa nani baba?
Awazi.
Awazi. Awazi nani?
Abubakar.
Abubakar, unaishi wapi na wewe?
Chukwani.
Unaishi Chukwani. Unaishi na nani Chukwani?
Na baba.
Na baba. Haya. Baba na mama unampenda nani wewe? Unampenda baba kwa sababu kakuleta hapa kuja kutembea eh? Haya, 1 jumlisha 1 unapata ngapi?
1.
1 jumlisha 1 unapata ngapi?
2.
2. Mpaka nikuulize mara 2 Abubakar. Awazi eh? Haya, asante Awazi. Shukran. Mtazamaji wa Tifu TV na mto mzuri ulipo nyumbani, kama ndo kwanza unafungua televisheni yako, kipindi hewani Tabasamu la Watoto, niko na mtoto mzuri hapa. Unaitwa nani mama?
Naitwa Rayani Hamisi.
Unaishi wapi wewe Rayani Hamisi eh?
Naishi Mchangani.
Unaishi Mchangani. Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na baba.
Na mama. Haya, nihesabie 1 mpaka 10. Lakini muangalie mtoto alikuwa nyumbani eh? Muangalie. Anza. Hesabu. Kwani unasoma skuli? Unasoma darasa la ngapi wewe? Nursery eh? KG1, KG2, KG3. Ha? Unasoma wapi wewe?
Nasoma Aliani.
Haya, basi nihesabie 1 mpaka 10. 1 2 3 4 5. Asante. Mtoto mzuri njoo. Njoo mtoto mzuri njoo. Njoo. Haya, asante, nenda yeye namuita mtoto mzuri akusaidie hapa. Wahe. Mtoto mzuri, unaitwa nani mtoto mzuri? Fa nani?
Faharidi.
Fa Khalidi. Unaishi wapi wewe Fa Khalidi?
Top Top.
Top Top. Jamani Fa unaishi Top Top we? Top Top iko wapi?
Bagamoyo.
Top Top iko Bagamoyo. He! Mtazamaji wa Tifu TV, hapa leo nimeona mapya. Ina maana wewe Fa unakaa Bagamoyo eh? Wewe umekuja kutembea hapa Zanzibar. Shule zimefungwa. Basi msaidie ule mtoto hesabu 1 mpaka 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mashallah, mashallah, nampiga makofi jamani. Yee. Fa Khalidi amepatia. Lakini usema unaitwa Farhat Khalidi. Hasema.
Farhat Khalidi.
Haya, nipe 5 basi. Haya, thank you. Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Isaloha Faus.
Isaluha Faus, unaishi wapi?
Naishi Kikwajuni.
Kwani wewe unaishi hapa Zanzibar?
Nimekuja kutembea kwa nchi yangu na kaa da.
Unakaa Dar. Isaluha, katika kipengele chetu hichi cha Papatua, unaweza ukaniambia ukanielezea njia tatu ambazo za kumwokoa mtu ambaye aliyezama katika maji?
Ndiyo. Ya kwanza umtoa kwenye maji, ya pili umtapisha maji, na ya tatu umpeleka hospitalini.
Haya, wewe ukienda kuogelea unafatana na watu wazima au uko peke yako?
Na watu wazima nafuatana nao.
Unawaamini watu wazima?
Ndiyo.
Na unaogelea maji marefu au maji mafupi?
Saizi yangu maji ya kati.
Wewe una saizi gani kwa?
Ya kati naogelea.
Hebu nionyeshe saizi yako ya kati, nionyeshe.
Hapa.
Hayo ndo saizi yako kwenye maji mengi hayo kwenye bahari eh? Haya, asante Saluha.
Soma. Haya.
Bye. Jambo mto mzuri.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Humaira Talib.
Humaira Talib, unaishi wapi we?
Naishi Kikwajuni.
Unaishi Kikwajuni, unaishi na nani?
Naishi na mama, halo, shangazi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 12. 12.
12. Unasoma darasa la ngapi wewe Humaira Talib?
This year naingia grade 6.
Sasa Humaira, unaweza ukaniambia sehemu tatu ambazo watu huzama?
Ni sehemu ya kwanza ni baharini. Alafu next one ni mtoni, then ni madimbwi ya maji.
شكرا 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 معلمي. شكرا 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 معلمي.
Mtazamaji wa Tifu TV, kama ndo kwanza unafungua televisheni yako, kipindi hewani ni Tabasamu la Watoto. Tumemaliza katika kipengele chetu hichi cha Papatua na sasa tupo katika kipengele cha watoto na ndoto zao. Niko na mtoto mzuri hapa, atasema naye ana ndoto gani katika maisha yake. Ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Unaitwa nani we?
Amor Seif.
Unaishi wapi?
Naishi Ndijani.
Hapa wewe umekuja kufanya nini?
Nija kutembea.
Mja kutembea eh? Skuli imefungwa?
Ehe. Ehe.
Hey, imefungwa tangu lini skuli?
Tangu Jumatatu.
Lakini wewe unadurusu masomo yako?
Ehe.
Kweli eh? Haya, ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Ehe.
Ukiwa kama baba unataka kufanya kazi gani wewe?
Ya polisi.
Ya polisi. Polisi unajua anafanya kazi gani?
Ehe.
Aha, polisi anafanya kazi gani?
Ya.
Anakamata watu eh?
Ehe.
Haya, asante.
Ha.
Shukran. Na mtazamaji wa Tifu TV, kama mnavyozidi kujionea katika kipengele cha watoto na ndoto zao. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Mariam Haji.
Mariam nani? Haya, Mariam, wewe unasoma skuli gani kwani?
Hifadhi.
Hifadhi iko wapi?
Iko Jitimai.
Haya, Mariam, ukimaliza kusoma unataka kuwa nani wewe?
Eh?
Ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Dokta.
Mariam, unajua kazi za dokta eh?
Ehe.
Dokta ana kazi gani?
Anawatibu wateja,
Wagonjwa.
anawatibu wagonjwa.
Haya, asante. Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa inshallah eh? Aha, shukran.
Ehe.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Haitham.
Naifat. Mwangalie mtoto mzuri kwa nyumbani basi eh?
Haitham.
Unaishi wapi?
Mwera. Mwera.
Mwera, unaishi na nani we?
Mama na baba.
Baba na mama? Wewe ukiwa mkubwa unataka kufanya kazi gani?
Nataka niwe ticha.
Uwe teacher. Kwa nini unataka kuwa teacher eh? Kwa nini unataka kuwa teacher? Ufundishe watu eh? Haya, asante. Na mtoto mzuri na yeye pia, njoo useme ndoto yako mami. Ulivyopendeza mashallah. Anjo, unaitwa nani jina lako?
Adila Mustafa.
Adila nani? Adila Mustafa, una miaka mingapi we?
6.
6. Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Haya, kila mtoto akisoma anatarajia awe nani, si ndivyo? Wewe ukimaliza kusoma unataka uwe na
Dokta.
dokta, uwachome watu sindano eh? Haya, utafanikiwa inshallah eh? Lakini usome, usilale sana, na skuli kesho kutwa inafunguliwa, sawa? Haya. Mtoto mzuri na yeye hapa, wao, umependeza mashallah, mtoto mzuri. Njoo basi mami, unaitwa nani jina lako eh?
Asria.
Nasria. Nasria nani?
Naiman.
Unasoma wapi wewe au husomi skuli wewe?
Nasoma.
Unasoma eh? Haya, nisomee A E I O U.
Nasria? Haya, niambie A, E, I, au hamjasoma skuli? Hamjasoma hiyo eh? Haya, Nasria, ukimaliza kusoma utakuwa nani we? Nasria we utakuwa hupandi bembea hivyo.
Na Dokta.
Utakuwa dokta. Ehe, alafu unakula chocolate wewe ndio eh? Na pipi unapenda sana eh? Upendi? Haya, asante Nasria eh? Mashallah, mtoto mzuri naye. Njoo baba na wewe. Unaitwa nani?
Omar Hamisi Harub.
Omar Hamisi Harbu. Unaishi wapi?
Da.
Unaishi da Omar eh? Wewe unasoma? Haya, ukimaliza kusoma utakuwa nani?
Polisi.
Polisi. He, unanitisha. Wewe unataka kumkamata nani kwani? Omar wewe unataka kumkamata nani Omar? Usio kumkamata Anti Asha tu anarekodi watoto sawa? Ukamate majambazi eh? Haya, asante. Na mtazamaji wa Tifu TV na mtoto mzuri ulipo nyumbani, nadhani umezidi kujionea watoto wenzenu hawa ambao kitu gani kinachoendelea katika viwanja hivi vya Maisara katika maonyesho ya biashara. Kama tunavyojionea katika kipengele chetu hichi cha watoto na ndoto zao, jitihada tu kati ya wazazi na walimu ili kufanikisha malengo ya watoto hawa. Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Unaitwa nani jina lako?
Mwana Hawa.
Mwana Hawa nani?
Simai.
Mwana Hawa Simai, ukimaliza kusoma utakuwa nani?
Na ningetamani kuwa mhasibu.
Mhasibu, kwa nini unapenda kazi hiyo?
Napenda sana math na ndio kazi ya mama yangu.
Kwa hiyo mamako kazi yake hiyo na wewe ukapenda math unataka kuwa mhasibu, si ndivyo?
Ehe.
Inshallah Mwenyezi Mungu mamako ndo yupi hapa?
Ile kule.
Mamako kule kule. Hai mama. Mhasibu wetu na wewe mhasibu wa lini wewe? Yule mhasibu wa leo wewe wa kesho eh? Kama watoto wanavyosema mtoto ni taifa la kesho, si ndivyo? Lakini usome sawa eh? Haya, asante. Mtoto mzuri?
Jambo.
Unaitwa nani wewe jina lako?
Mariam.
Mariam na Haya, Mariam muangalie basi mama alikuwa nyumbani au hutaki wewe akutizame?
Hamisi Idris.
Eh? Una miaka mingapi Mariam? Una miaka mingapi wewe?
5. 5.
5. Haya, ukimaliza kusoma Mariam utakuwa nani? Mariam ukimaliza kusoma utakuwa nani?
Teacher.
Teacher. Unataka kuwachapa watu au? Unataka kufundisha wanafunzi eh? Haya, asante Mariam, shukran.
Asalamu alaikum, kwa jina naitwa Munila Khalid, nakaa Mwanyanya. Nataka nikiwa mkubwa nataka niwe dokta.
Asalamu alaikum, naitwa Isaluha Fauz, nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hunaina Hamer Muhene Sef. Nikiwa mkubwa nataka kuwa dokta.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Humaira Talib Hussein na ningependa nikiwa mkubwa kuwa engineer wa ndege.
Assalamu alaikum, naitwa Mohamed Abdalla, nakaa Mwanyanya. Ndoto yangu ukiwa mkubwa nataka niwe polisi kwa sababu nitalinde nchi yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hairun Hamia, nikiwa mkubwa nataka niwe dokta.
Unaitwa nani?
Ahlam.
Ahlam nani?
Juma Shama.
Ahlam, ukiwa mkubwa unataka kufanya kazi gani wewe Ahlam?
Dokta.
Dokta? Kwa nini unataka kuwa dokta eh?
Nataka tu.
Ushanunua seti za dokta? Hujai kununua eh?
Mama atanunulia.
Mama atakununulia? Utafanya mazoezi eh? Haya, asante Ahlam. Mtoto mwingine naye njooni. Mseme ndoto zenu. Wow, umependeza okti wangu. Jambo mtoto mzuri. Unaitwa nani wewe?
Lula Ifat.
Unaishi wapi?
Migombani.
Umekuja na nani hapa?
Na mama.
Wewe ukimaliza kusoma utakuwa nani?
Dokta.
Dokta eh? Na wewe unataka kuwa dokta jamani, mara hii sasa hamna hospitali za wanawake na wanaume. Mara hii kuna hospitali za wanaume na wanaume tu wagonjwa, na hospitali za kike na wanawake tu wagonjwa, si ndivyo? Utatibu vizuri wagonjwa wetu eh? Haya, asante, shukran. Mtoto mwingine naye njoo. Njoo. Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani jina lako?
Ibtisam Habib Saidi.
Ibtisam, basi muangalie mama alikuwa nyumbani eh? Au hutaki kumwangalia, unaona aibu, umepotea kwenu wewe eh? Au umetoroka? Umetoroka kwenu ukaja hapa? Haya, wewe unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Darasa la 4.
Upo wewe na nani na nani nyumbani kwako?
Mama, baba, dada, kaka.
Haya, ukimaliza kusoma wewe unataka kuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa nini unataka kuwa mwalimu?
Nije kusema. Nije kusoma.
Haya, asante, shukran. Watoto wengine njoo wewe hapo. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Yusra.
Unaitwa nani?
Yusra.
Yusra nani?
Rashid.
Yusra Rashid, ukimaliza kusoma unataka kuwa nani wewe?
Nas.
Kwa nini?
Kwa sababu nitatibu watu.
Tatibu watu eh? Asante Yusra, shukran. Mtoto mwingine naye unaitwa nani jina lako?
Amina Habib Saidi.
Amina, ukimaliza kusoma unataka kuwa nani wewe?
Dokta.
Dokta. Kwa nini?
Kusoma.
Kwani wewe yule mdogo wako, yule mwingine alikuja ni mdogo wako eh? Na yeye atakuwa dokta, si ndivyo? Na wewe utakuwa dokta. Makubwa. Mtachoma sindano kwenu kama nini? Mtoto akilia tunamchoma sindano eh? Haya, asante, shukran. Unaitwa nani jina lako shosti?
Saihat Habib Saidi.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Unaishi wapi na wewe?
Migombani.
Migombani, Zanzibar au Unguja?
Zanzibar.
Kwa nini nikuulize swali? Kwa nini imeitwa Zanzibar?
Kwa sababu ni Unguja na Pemba yote ni moja.
Ndio maana ikaitwa Zanzibar, si ndivyo?
Ndio.
Hivi karibuni tunasherehekea miaka mingapi ya uhuru hapa Zanzibar?
Tunasherehekea miaka 55 ya uhuru Zanzibar.
Ya Rabbi. Wewe utafungwa miaka mingapi?
Miaka 50.
Miaka 56 ya uhuru. Sawa eh? Haya, usilale sana, kesho kutwa skuli inafunguliwa, sawa?
Haya.
Haya. Mwingine naye hajasema ndoto yake. Ujambo shosti?
Jambo.
Unaitwa nani jina lako?
Hime Daud.
Mwangalie basi mtoto alikuwa nyumbani. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani we?
Nataka niwe dokta.
Dokta. Kwa nini?
Kwa sababu nitaka niwatibu wazazi wangu.
Haya, asante, shukran. Nani jina lako?
Osman Daud.
Osman Daude. Unaishi wapi Osman?
Kianga.
Kianga. He, mbali Osman. Wewe hujasikia mtoto anapotea, umekuja na nani hapa Osman?
Na shangazi.
Na shangazi. Haya, ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Nataka niwe dokta.
Sasa twende kwenye kipengele cha talanta. Haya hapa mtoto ameniandalia nini au mimi ndio ninawaandalia? Twende basi tukajionee.
يا ليلي ويا ليلى وسبس نسكيلك يما وقالوا لي يلا صغير وفي قلبي غمة هبتي وتلفو حبي قصور انتهي ولدكنا لي مخنوق منك تاري بسمعه.
Tok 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 kana chufoduna vala sabadi bahla tor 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 besa sufoduna tokhya vokuyma fahla tor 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 kulak nefese gabesya sabura fahla hizata yarda zabun fenene bahla yeah Kadarana khod zungeşila barhidani bir de nediş kadıramma Холодный каждый хана ход нахабу назар Red Bull красный игра ход yeah Bağlanı nakhod Kurkuna qil baladi gala bujina ayyamam Alhayy mir hizat hayamod Nafikir gomir hu nazar madina Allah.
Mtazamaji wa Tifu TV na mtoto mzuri ulipo nyumbani, mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hichi kabisa kizuri cha Tabasamu la Watoto. Kama unavyojua kipindi hichi kiliongozwa nami mtangazaji wako Aunty Asha. Tulikuwa katika maeneo fulani hivi ya maeneo ya biashara katika uwanja huu wa Maisara. Kwa pamoja tunasema bye bye.
شكرا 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 معلمي. شكرا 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 شكرا